Mama Nanjala, habari ya sai? Lakini nakwambia niko salama sana mtoto yetu. Kwani ulienda wapi? Akiona kutafuta kila siku hata sikupatangi. Sijui ulienda wapi. Yaani tangu hiyo siku utoke kwangu mpaka ukaenda kabisa ni kama nilikufukuza. Iko tu sawa Mama Nanjala. Sasa hebu sikiza nikwambie kitu moja. Huyu bwana yako nakwambia siku hizi nakwambia kwa ploti yeye ndiye kusema. Unaona huyu bwana yako huyu? Kwa ploti siku hizi yeye ndiye kusema. Yaani kupatilisha wanawake tu in and out, in and out. Yaani siku hizi imekuwa ni kama sasa yeye ndio kijana barubaru. Usimchezee saa hii. Yeah, juzi kwanza. Juzi kwanza nakwambia alikuwa ameleta mumbu. Unakumbuka kale kasichana kanaishi pale juu kwa duka? Eh, kale kasichana kanakaa pale juu kwa ile duka ya pale juu. Nakwambia juzi alikuwa amekaleta, amekashikilia tu hivi kwa barabara. Mpaka mimi nikashinda nikapita, eh. Baba Wekesa, kwani hivi ndio unafanya kwa barabara? Lakini nakwambia alinipuekelea kofi. Akanishika na mwanamke alikuwa nao, akanitandika vibaya ile sijawahi nikaona siku ingine. Akisa ndio mimi nakwambia mtoto wetu huyo bwana yako. Nakwambia mtoto wetu bwana yako siku hizi amekuwa kaiti huku nakwambia kazi ni wanawake tu, kazi ni wanawake tu. Hakuna kitu ingine anafikiria. Eh, hata juzi unaona ile kazi yake alikuwa anafanya hiyo kazi yake ya watchman hiyo. Hiyo kazi nakwambia juzi alifutwa, alifukuzwa kwa hiyo kazi. Sasa hivi tunaongea hivi kazi yake ni kuchimbia watu visima huku Nairobi. Eh, kama juzi alikuwa anachimba hapa juu kwa jirani alikuwa anachimba choo. Eh, sasa siku hizi hata hana kazi ya maana ya kufanya. Kazi yake siku hizi kazi mingi tu ni kucheza na wanawake tu, kusunga na wanawake tu huku na huku. Akipata huyu anasunguka na yeye, akipata huyu mwingine anasunguka na eh. Mimi nakwambia tata yangu bwana yako atakuletea ukimwi. Atakuua na ukimwi. Mimi sikutanganyi. Atakuua na ukimwi. Kaa kabisa ukijichunga na yeye, bure atakumaliza. Wewe ngoje utaona usipokaa rata yake shauri yako utakufa. Mimi usoni nishakwambia mapema. Wewe shida salama mtoto wetu, acha tutaongea. Eh, wacha leo niangalie nione anafanya nini kwa sababu hata ndio huyo anakuja. Eh, ako na mwingine lakini wacha tuone atafanya acha alafu nitakwambia. Sawa mtoto wetu.